Mahakama ya Rufaa mjini Nyeri imetupilia mbali ombi la gavana wa Meru Kawira Mwangaza la kutaka mchakato wa kumwondoa ofisini usitishwe. Margaret Tabu na mengi zaidi.
Jitihada za Kawira Mwangaza za kukata rufaa kwenye mahakama ya mjini Meru imeonekana kugonga mwamba baada ya majaji hao kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na gavana huyo. Uamuzi huo ulitolewa na majaji watatu Jamila Mohamed, Luka Kimaru na Aggrey Mashlude, huku wakiwa na madai kuwa sababu alizowakilisha gavana huyo mbele ya mahakama ilikuwa ni hafifu. Huku gavana akieleza mahakama kuwa hatapata fursa ya kujitetea kwenye bunge la kaunti ya Meru kwani uamuzi utakaotolewa utakuwa unaegemea upande mmoja. Hata hivyo, mahakama pia imewaelezea kuwa hata kama bunge la kaunti ya Meru halitamsikiza bado ana nafasi ya kusikizwa na seneti. Viongozi wa kina mama katika kaunti hiyo ya Meru wamesema kuwa Gavana Mwangaza amekuwa kiongozi asiyejali, mwakilishi wa ufisadi, amekuwa kielelezo cha ukandamizaji na kisha wakasema kuwa Mwangaza amesababisha mgawanyiko kwenye eneo hilo.
But the 1 year in office, Kawira Mwangaza has proven to be the face of impunity. Kawira Mwangaza has proven to be the face of corruption. Kawira Mwangaza has proven to be the face of discrimination. And Kawira Mwangaza has proven to be the face of disunity.
Meru needs a CEO who can manage sustainable development in Meru.
Kikatiba, spika wa seneti ana siku 7 ya kuwajulisha maseneti kuhusu hoja hiyo kabla ya bunge hilo kutathmini kama litaunda kamati maalum ya kusikiza kesi hiyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, jina langu ni Margaret Tabu.